Japo kwa mpira ni kitu cha kawaida sana kufungwa tano kama Barcelona ashapigwa na PSG ni kitu cha kawaida eh? Goli tano ni goli ambazo hata mtani wetu tushamfunga tena ni 5-0, yeye amefunga 5-1. Kwa hiyo zile unaweza kwa sababu nne, na hatuna muda mrefu tumewafunga 4-1. Sema tu washabiki wa Simba na tumezoea kupiga goli nyingi eh? Lakini kwa sababu wenzetu hawajazoea kufunga goli nyingi, ndio maana ameona ni kitu cha ajabu sana. Na pia wanasoka wameshangaa sababu mpaka sasa hivi kuna vurugu zinaendelea za bango pale, sababu sisi kama mashabiki wa Simba tumepata sifa moja Afrika nzima, tumekuwa mashabiki bora. Umeona, tumekuwa mashabiki bora, lakini hauoni mbwembwe yoyote kwa sababu tumezoea. Sisi tunacheza na watu wakubwa, tumecheza na Al Ahly nyumbani hapa, tumetoka naye 2-2, tumeenda kule kwao tumetoka
Kwa Yanga ushamba wa mafanikio unamsumbua, hicho ndicho unachotaka kusema.
ushamba wa mafanikio. Naam, ushamba wa mafanikio, kwa sababu goli tano sio mara ya kwanza. Goli tano tumewapiga 5-0, sio 5-1. Eh? Sasa huu ni ushamba tu na ni kitu cha kawaida kwa mtu maskini kufanikiwa siku moja, utamjua tu eh. Mtoto akichezea ukimpa hela utachukua tu usiku akilala.
Una ujumbe gani kwa mtani?
Ujumbe kwa mtani ajue mechi kuna fitness ya wachezaji. Kuna wakati mwingine unaweza ukaamka vibaya, kama siku ile inawezekana kulikuwa na shida, wachezaji labda kuna kitu wanadai, hauwezi jua. Kufungwa tano kwa mnyama ndio maana imekuwa ajabu, mpaka supu watu wanapikiwa nyama. Wewe nini kitu cha ajabu eh? Yaani unaweka bango mara supu, ni kitu ambacho kwa kweli tumeshangaa sana, kimeshangaza wanasoka, yaani hata huko duniani wakiona bango limewekwa eti 5-1 eh? Ni
Ni sherehe
sherehe, yani kucheza na mnyama ambaye ni kati ya vilabu nane bora Afrika, Simba ipo tena ni ya saba, vilabu bora saba Simba ipo. Kwa hiyo Yanga kumfunga tano Simba ameona ni jambo la ajabu, halijawahi kuonekana. Kwa hiyo tumewaacha tu wacheze cheze, lakini bado ligi ipo, tutakutana.
sana. Shukuru mwanangu. Mchezaji gani pia ungependa asajiliwe katika usajili wa dirisha ndogo pale wekundu wa Msimbazi? Wewe kama shabiki pia unaweza kushauri uongozi.
Mimi kama shabiki kwa kweli nimeona nafasi karibu tatu mpaka sasa hivi walisajili namba 6 lakini hajapatikana namba 6. Yaani nafasi ya Ngoma kwa washabiki kama sisi, kuchanganya washabiki kama sisi tunaujua mpira. Ukimwangalia Ngoma hachezi kama sita, anacheza kama nane. Yuko mtu kama Tadeo Lwanga aliyekuwa pale eh? Kama Tadeo Lwanga alikuwa mkata umeme, lakini tumeona pale Simba sasa hivi tuna shida ya kumpata mkata umeme kama Tadeo Lwanga. Alafu pia kwa upande wa beki tuna shida ya beki, kwa sababu ukimwangalia Kennedy Juma anakuwa mbadala wa huyu mchezaji wetu, lakini bado hajafiti. Kwa hiyo tunahitaji tupate namba 5 mbadala na namba 4 mbadala. Alafu pia upande wa Shabalala pale namba 3 na namba 2 pia kuna shida. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao watakuwa ukimweka ni zaidi ya Kapombe, ukimweka ni zaidi ya Shabalala.
Upande wa kipa naye majeruhi ni mengi, ana msaidizi.
Upande wa kipa kwanza pia hata Yanga washukuru kwa sababu pale naona ni kwa sababu aliwekwa mgonjwa ndio maana wakapata zile tano. Kwa hiyo upande wa kipa hatuna shida. Ule mdogo bwana mdogo Ali Salmu yuko vizuri. Yuko vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa kipa hatuna shida. Hatuna shida.
Mchezaji gani ungependa aondoke Simba usajili wa dirisha ndogo afukuzwe kabisa?
Upande wa mchezaji wa kufukuza pale, aisee, kuna wazee fulani hivi kama Saido. Tunamuona Saido na Chama wanacheza namba 1 alafu wanachezeshwa kila siku. Kwa hiyo nimeona pale apatikane namba ambayo ibaki 8 kama 8, ibaki 10 kama 10. Ndio ushauri wangu kwa
Hivi tukio la Robertinho kufukuzwa ulirizika nalo au ulibaki na kinyongo moyoni?
Robertinho tena walichelewa kumtoa pale kwa sababu ushindi wa Simba ulikuwa unakuwa mnashinda lakini mna wasiwasi. Tangu aingie pale ni upande wa beki umekuwa hovyo. Kwa hiyo unashinda lakini unafungwa. Eh?
Kwa hiyo siku ile ni kocha gani pia ungependa aje pale Msimbazi kwa ajili ya kuziba lile pengo? Sasa Mgunda naye alishafungishwa virago kitambo, hayupo.
Kwa upande wa kocha, kutokana na klabu ya Simba ilivyo kubwa na ilivyo kubwa Afrika, inaangaliwa na karibu nchi zote, kutokana na Simba inachukua wachezaji wa kigeni kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo Simba inahitaji ipate kocha ambaye ametoka kwenye vilabu vikubwa, angalau hata atoke Mamelodi, atoke Al Ahly ambaye ameshachezesha Al Ahly. Al Ahly tunayoijua au Raja Casablanca, lakini kwa hawa makocha wa hapa sio level za Simba. Kwa hiyo wakimleta mtu kama Robertinho atakuwa bado hatuwezi kupiga hatua. Tunahitaji mtu ambaye ameshachezesha timu ambayo imeingia fainali tena club bingwa, sio hii nani hizi nani federation.
Nabi naye vipi?
Nabi kwa kweli Nabi ni mzuri, lakini kwa upande wa Simba bado Nabi atakuwa mdogo. Simba ni kubwa kuliko Nabi.